Okay, tunaendelea tena kusonga mbele. Mwendo wetu na mtindo wetu ni ule ule, ni kuelewa baadhi ya pointi chache ambazo zitakusababisha wewe kuwa mpigaji mzuri na kuwa mpigaji bora. Ni pointi ya kwanza kabisa ni kuelewa msingi sahihi wa gita. Ili sitoacha kulizungumza kwa sababu kwa wewe ambao unanifuatilia natamani unataka kuwa bora. Sasa ili kuwa bora ni muhimu sana kuelewa msingi wa gita. Msingi wa gita ni nini sasa? Twende tuelewe. Msingi wa gita ni kuelewa hii mishiko mitatu ambayo ni C shape, E shape pamoja na A shape. Hii ndio mishiko mama ya gita ambaye mara nyingi sana huwezi kufanya mziki wote au huwezi kufanya progression yote kwenye gita bila kuitumia hii mishiko. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa kwamba kuna C shape na kuna E shape na kuna A shape, ndio mishiko mama ya gita. Sasa unapokuwa unatengeneza mziki wako ni popote tu utaanzia kwenye mshiko wote ambayo utaruhusu. Kwa mfano hapa mimi nimeanzia hapa ni C shape. C shape nikishuka A shape ya kwanza na A shape ya pili na A shape ya kwanza na kuja kwenye E shape ambaye ndio hii ambaye ndio ufunguo huu, lakini tunakuja hapa namba moja yetu inakuwa ni E shape. Kwa sasa ni nini tunafanya hapa, ni nini tunapiga? Sasa tutajifunza solo rahisi kabisa ambaye yani hata kama unaanza leo utajifunza. Kitu ambacho kinatakiwa ni kuelewa tu kwamba tumetoka hapa kwenye mishiko yetu ambayo ni mitatu, tumeanzia hapa ni kwenye C shape, tukaja E shape ya kwanza, E shape ya pili, tukaja kwenye A shape, tukaja hapa kwenye A shape, ndiko mahali tutaanzia kupiga. Kwa mshiko wetu ambao ni namba moja yetu hapa ni A shape. Kwa hiyo tutapiga nne. Sawa. Yaani ni rahisi sana, ni rahisi sana sana sana. Urahisi unaletwa na wewe kutambua sasa msingi wa muziki ambaye ni hii mishiko mitatu, kutembea nayo. Yaani ukielewa tu namna ya kutembea nayo gita haliwezi kukushinda kabisa, utapiga gita kwa urahisi. Kwa hiyo tunaanzia hapa kwenye A shape yetu. Sasa kama kawaida A shape yetu tunakuja kupatia kilaza kingine cha kuchombezea kwenye fleti 1, 2, 3, 4, kwenye fleti ya 4 hapa kwenye kidole kidogo kwenye uzi namba 1. Kwa hiyo unapiga sawa sawa tu, alafu na kwenda sawa. Kwa hiyo unavuta unakuja kushika tena C shape, alafu unaanza na nyuzi namba 1 na namba 2, unapiga tu ukiwa umeshika vite, alafu unakuja hapa namba 2 na namba 3 unalaza kidole alafu hapa namba 4 na namba 3. Yaani unazipiga mbili mbili, namba 1 na namba 2, namba 2 na namba 3, namba 2 tena na namba 3. Ukitoka hapa unakuja tena hapa namba 2 na namba 3, unakuja hapo unamalizia namba 4 na namba 3. Zote unazipiga kwa kuzishusha. Kwa yaani ni solo rahisi kabisa ambaye yaani unajifunza tu Na kuanza kuipiga ni simple sana, maana inacheza na kodi mbili tu, ijapokuwa kuna kilaza kidogo cha kuongezea kodi cha tatu, lakini hata sio issue. Kwa hiyo unaanza tu, alafu hapo unafanya tu kwenye C shape. Yaani ni rahisi kabisa. Kwa hiyo alafu hapo unashika C shape, alafu na C shape na yenyewe unachombezea paka kwenye kidole hiki, unapiga tena, yaani ladha inakuwa inajirudia. Yaani hii ndo ladha ya muhimu sana. Sawa. Kwa hiyo unaanza sawa. Kwa hiyo ni A shape, E shape na C shape. Yaani tunacheza tu hapa wala hatujakimbia. Sawa. Alafu inakuja partition nyingine inayofuata ni rahisi sana. Hapa hapa tu kwenye A shape unashika tu uzi namba 2 na namba 4. Yaani inalia tu hivi, yaani ni kitu simple sana. Alafu ni kizuri sana. Yaani ukijifunza, yani hata mtu asiyejua chochote anaweza kukipiga. Kwa sababu unapiga tu hivi uzi namba 4 na namba 2. Ni hivi tu. Sawa. Kwa hiyo yaani utakuwa unazipiga tu hizi nyuzi. Uzi namba 2 na namba 1. Sasa ukizipiga hivi kuna namna tu kidogo unachombeza, unapata ladha inakuwa ni safi kabisa. Kwa hiyo unaanza, alafu unashika hapa C shape, unachombezea mpaka uzi namba 1. Unaanza tena, unakuja tena kwenye A shape. Sawa. Yaani ni rahisi sana. Yaani unaanza tu A shape. Sawa. Sawa. Yaani ni rahisi kabisa, kienyeji kabisa. Kwa hiyo unaipiga tu, alafu yaani hapa hapa uliposhika A shape ndiko unakoanzia hii octave ambayo ni 2 by 2 by 4, uzi namba 2 na namba 4. Unahakikisha tu hapo unaacha space ambayo haijashikwa na uzi wowote. Hapo unashika uzi namba 4 na hapo unashika uzi namba 2. Alafu unazipiga zinalia. Kwa hiyo unaanza tu A shape. Au unaweza kupiga mpaka uzi namba 1. Unashika C shape tena. Unaanza tena A shape.
Mtu we mbunifu na kutengeneza vitu, yani ni kuelewa sasa msingi. Ukielewa msingi, kubuni kitu hata kama ni cha ajabu ajabu, yani wewe kwako utakiona ni cha ajabu, lakini kwa mtu anayesikiliza ni kitu cha maana sana na atakipenda sana. Kwa hiyo yani ni rahisi sana, yani unafanya tu. Yaani rahisi kabisa. So kazana tu mazoezi, mazoezi ndo gita, na kitakachokufanya wewe uwe mpigaji mzuri na mpigaji bora ni mazoezi yako. So Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Tuko pamoja, tuko pamoja.